Uko serious ulivyojiandaa hivi unaenda tuition?
Ndiyo, kwani kuna ubaya?
Eh, shida ipo. So mtu unakula kula hela za wazazi wako alafu unajifanya unaenda tuition kusoma usomi. Ehe, unaenda kujisomea huko tuition na walimu kabisa au wanafunzi wenzio?
Na wanafunzi wenzangu.
Ah. Nyie kuna vitu mnaenda kufanya so bure. Hamwendi kucheza michezo ya kujizoom na vioo chini mtu anakutegeshea. Sikia sasa, wewe somo gani linakupa utata?
Mathematics.
Hebu nione. Yaani mimi maths nilikuwa nakata sana shule enzi hizo kina headmaster kina Mjuni Daniel Mwebembele. Nimekata sana find the x, find sijui nini, total value. Mwa vitu vidogo vidogo sana hivi, vitu vidogo kwangu. Sikia sasa. Siku ukiona labda mrudi tuition au hauna mambo mengi, njoo nikufundishe, mimi nipo tu hapa. Unakuja unagonga geti, sawa?
Kwani wewe mwalimu?
Ah, mimi sio mwalimu, mimi nimesoma soma hadi chuo nini, sema ndio hivyo tu. Sikupata ajira.
Kwa hiyo maths unajua?
Ah, kama uniamini twende nikakufundisha. Kuna maswali umepewa homework?
Ndiyo.
Twende nikakuelekeze. Ingia. Hem, geuka hivi. Geuka hivi. Kweli elimu haichagui mzee, kijana au binti, shepu au hana shepu. Ingia huko. Ingia. Ingia ndani. Wewe kwani ndoto yako uje kuwa nani? Maana shepu una ndugu yangu. The value of number is observation to find x. If x is 2 minus 2 plus 2, find x. Asa ili upate thamani ya x hapa, unachukua hizi mbili na mbili, unashusha hivi, unaweka mbili, afu kwa mbili hapa unaiweka hapa x, sawa? Ukitoa hii mbili na mbili sifuri, sawa? Mbili na mbili sifuri. Kwa hiyo thamani yetu ya x ni sifuri. Umeelewa? Umeelewa?
Kaka, mimi hata sielewi hapo, unajichosha tu.
Najichosha kwa nini sasa? Sisi nakufundisha au?
Mimi sielewi.
Kwa hiyo nataka mimi nikuelekezeje? Mimi nahisi labda ungepunguza punguza hizo nguo ili uwe mwepesi mwepesi kidogo. Yaani unajua ukiwa umekaa hivyo na haya majoto joto haya yanakufanya matilio hayapandi. Wewe unataka nikuelekeze vipi kirahisi ili uelewe? Au nikazime taa?
Hapana.
Wewe una shida gani mpaka uelewe?
Mimi kakangu hapa na tatizo.
Tatizo gani?
Na mimba afu nyumbani hawajui.
Eh? Una mimba afu nyumbani kwenu hawajui. Mimba umeitoa wapi?
Mimba amenipa mwanafunzi mwenzangu.
Shuleni huko?
Ndiyo, wakati tumefungua shule amenitongoza. Kwa mimi nikamkubali, amenipatia mimba.
Ina muda gani?
Ina mwezi mmoja.
Case closed. No reaction to teach you. Sikia, shika daftari lako tuende. Huo ni msalaba.
Nipe basi hata ushauri.
Nikushauri kwani mi daktari? Nikupe ushauri wa nini? Nijisumbue mimi nije kuingia kwenye matatizo haya. Nyanyua milonjo yako. Nyanyua milonjo. Haya, ishushe huko hiyo milonjo.
Kaka, mimi na matatizo.
Una matatizo nenda. Mimi napiga hapa promo, napiga PA hapa, najua inshallah, maana kumbe tena una mimba. Kwa nataka mimi ndo nije kwa watu wanione ni nani. Sikia, yani ukitoka humu mimi na wewe mazoea hamna. Yani ukiniona nione kama choo. Sawa? Nione kama choo.
Lakini wewe si mimi uje kunifundisha.
Nikufundishe mimi mwalimu na ualimu ni utoe wapi? Wewe kichwa changu unakiona tu penyewe sina elimu ya kutosha. Toka basi. Empotea, pepea basi.